Mali unajifanya wewe mtoto wa kiuni, unaletea mimi usanii, sio eh? Yaani umeona mimi nimefika ndio wewe umeshika jembe ka. Uko busy, si ndivyo? Wakati tangu asubuhi ulikuwa umekaa tu. Kwa sababu haiwezekani wewe umelima kibistari hiki tu, huku nimepita mimi hujagusa. Kule bondeni sijaona hata unyayo, kwa sababu ulienda kuangalia ukitazama. Huku kote bado hii kazi itaisha.
Lakini bosi, tushafunga makubaliano. Wewe niache mimi nifanye kazi, afu kisha nitapomaliza tutakuja kukuona.
Mimi staili hiyo sikubaliani nayo. Mimi nafanya vitu kwa malengo na mipango yangu. Sio kwamba wewe ufanye tu kusa tutalipa makubaliano, kwa hiyo kazi utafanya wiki tatu, wiki nne, mimi nisubiri. Wewe unaona mbolea nimeshusha ile pale jana. Ukuona mbegu huko. Sasa mimi nafanya vitu kwa taratibu. Nifanye jambo moja ninge jambo lingine. Sasa wewe ufanye taratibu kama fashion, sio? Eh?
Basi acha nimalizie.
Alafu sasa unapoongea na mtu ili jembe wewe achana nalo. Sasa mimi naongea unajifuata kulima, mbona muda wote hujalima bwana? Wewe vipi bwana? Nataka mabadiliko. Nataka nini? Mabadiliko. Mimi nitapita hapa kesho. Hali ikiendelea hivi mimi na wewe tutakosana.
Sawa bwana.
Tumeelewana?
Sawa bosi, acha mimi niendelee kumalizia hapa.
Shika jembe ulime. Sasa ule wako kesho nipite nikute utumbo utumbo kama hivi. Salama. Vipi umemaliza kazi?
Kiukweli sijamaliza, ila nimefanya kazi ni kubwa, nimebakisha sehemu kidogo tu. Kesho asubuhi nikija
Sasa unaacha kutumia muda huu, bado jua lipo kumalizia kazi. Unatoka huko unakuja nyumbani kwangu. Nini kimekuleta? Kuna tatizo?
Bosi, iko vipi? Nimekuja kwako. Nimekuja unipe japo kidogo tu. Mimi kwangu ni ngumu sana. Yaani ninapokuambia mimi na watoto wangu ni maja asubuhi hata. Kwa unipe japo kidogo tu nakimbizia wanangu wapate kula. Hapo pale sehemu nimebakisha mimi kesho asubuhi nikija nitamalizia tu.
Kuona naletea kujuana au sio? Wewe usiniletee mimi mambo ya Kiswahili. Sasa wewe kazi hujamaliza, watoto wako hawajakula, sio hujafanya maneno utumia na mimi usubiri. Mimi kazi ipa familia yako bwana. Mimi kazi nimekupa wewe. Alafu nakuomba usiniletee kujuana kwenye makubaliano. Kazi tulikubaliana, unapomaliza mimi nakupa pesa yako. Sio vinginevyo. Wewe usinifanye mimi poyoyo. Mimi najielewa, tambua, usinifanye mimi tutusa. Wewe utakuona mimi zoba au sio? Yaani mimi nitoe hela nikupe, alafu wewe uingie mitindi kazi yangu ilale. Wewe usilie hivyo rafiki yangu. Mimi sitoi hela bwana. Wewe ukimaliza kazi hata usiku, wewe njoo nipeleke, mimi nakwenda kukupa pesa yako. Naenda kukagua, nimeona fresh nakupa chako. Lakini usiniletee tantalila tantalila. Bwana.
Haya bwana, kweli.
Haya na wewe kwa heri pia. Alafu ukija hapa uje kama mtoto wa kiume unaongea umesimama vizuri, sio unanitilia tilia huruma. Sio unakuja hapa mimi unanitilia tilia huruma. Mimi sijakuisha uoe. Hiyo familia umeikimbilia mwenyewe kutaka mambo makubwa. Wewe unafikiri kuoa kitu rahisi, unaoa oa na za ovyo watoto afa kuja kusumbua watu bwana. Wewe unasikiliza sikiliza utamu wa pipi hapa. Hiyo pipi kisha utabaki na mate yako boya wewe.
Mke wangu. Kuna watu wanajua sana kukera watu duniani. Yaani hapa ninapokuambia natoka kibaruani hapa tunaenda kulima shamba la Juma. Nimelima, Juma kanipa bonge la shamba kubwa. Na bwana nimelima, nimepandia sijui nimelima, nimeweka mambolea nini nini. Nimebakisha kasehemu kadogo tu. Hata dakika 10 haifiki namaliza. Sasa natoka hapa ndo nimepitia kwake. Ndugu yangu, nije kama kule tayari basi nipata chochote kidogo cha kuanzia. Watoto wangu nyumbani nao wakapate kula. Ai. Tukana, hataki, sitaki. Sitaki. Maliza lote. Mimi sina hela. Huo uvivu gani? Unakuja hapa unajika. Ndugu yangu, nimelima sehemu kubwa, nimepanda mbolea vizuri, kila kitu.
Basi yani nipe tu kidogo na mimi nyumbani kwangu kakimbilie nipate kula. Kakataa kata kata anapokuambia.
Sasa kwa nini anakuwa hivyo? Sasa sikiza nikwambie Baba Tausi. Ujue watu kama wale pale, mimi mwenyewe nishamtilia shaka na wewe usimwamini sana. Unajua siku hizi watu hawaaminiki kwenye pesa. Sasa kama umelima shamba kibaki kijisehemu kidogo, ameshindwa kukupa pesa hata kidogo ya kuanzia, kwamba haya chukua hii ya kuanzia, siku unamaliza na kupa na pesa yako nyingine. Kama amekataa, basi utalima shamba zima na pesa usipewe. Wewe nenda kamtilie timu pale, tena unaingia kwa mkwala mzito.
Sasa nikwambie, ngoja pakuche. Na hakika langu mimi atanipa.
Mimi ndo nakwambia sasa, wewe yani huyo dawa yake ni kwenda nyumbani kwake, unampata unamtilia timu pale pale kwake, atakugea pesa mwenyewe.
Haya hodi. Sasa hizi kwanza.
Salama, karibu.
Nyumbani memba nini kule?
Mimi mkubwa yule nilimwambia anipe ndani ya wiki mbili tu, mimi mambo yake nitamrekebishia.
Sasa wiki mbili huko hospitali hapa. Hapo hospitali mpaka sema wiki mbili. Nyumba imetengenezwa bwana wewe mpumbavu nyinyi. Sasa mnasikia? Nenda kafanya ni mipango mwenye. Mimi kama shughuli zangu za kwenda kutibia watoto. Watoto nyumbani wanaumwa, nimekuja kufuata hela hapo. Kwa sababu mnanifanya wakati damu natoka mate tu hapo. Akanifanyia mipango wapi? Naongea na wewe mpumbavu. Na kwa vile tukachukua mpango wangu kwanza.
Sasa baba, baadaye baadaye tu upite utaangalia utachopata utakupa.
Wewe bwana bwana nikiga kwa gari mimi. Nenda kafanye mpango wa pesa bwana mpumbavu wa hedi. Sasa nakwambia ni kitu kimoja nyinyi wapumbavu. Mnaongea mnaona kama michizi hapa. Mtakuleteni majirani watu watasikia maji mnadaiwa ndani ya nyumba hii. Wapumbavu nyinyi. Pumbavu nyinyi. Mnang'ang'ania nyumba ya kwani? Mnang'ang'ania nyumba ya kwani? Nyumba mimi nadai majani kibao. Wewe unataka kujifungua juzi tu hapo. Unataka kujifungua juzi ulimzaa vipi mtoto?
Odi odi odi. Odi. Hela yangu. Omari hapa.
Bwana vipi ndugu yangu? Mbona unagonga? Alafu unaninyoshea mkono, hakuna salamu. Watu kawaida mna umelalaje, umeamkaje, vipi hali? Sasa inakuwa vipi?
Baba, mimi sijafuata salamu hapa, mimi ndio hela yangu bwana. Mpaka mimi nimefanya kazi kubwa nini? Afu kazi yote na mimi nakwambia watoto wangu nyumbani wanakufa na njaa, wako vizuri. Mimi nimekuja kwako, mimi nataka hela yangu tu bwana.
Sawa, mimi sijakataa kukupa pesa yako. Lakini pesa hizi tuna makubaliano kwamba ukimaliza kazi ndio nikupatia, au sivyo hivyo?
Bwana, mimi nimefanya kazi sehemu kubwa yote ile, au sio? Mimi nimekuja hapa nakwambia watoto wangu wako vizuri. Hawaoni umelala na njaa. Nimekuja nipe kazi japo kidogo. Mimi nipe hela yangu naondoka.
Kwa hiyo ndio umenipanga.
Oh.
Wewe unanitafuta lakini mimi huwezi kunifuta. Mimi siwezi kugombana na wewe hata siku moja. Nao umesema hawajakupata kitu. Kati 5,000 nipe 5,000.
Ah, mimi hapa sirudishi. Wewe kazi yote ulionifanyisha sirudishi.
Maliza wewe utakuwa ukorofi. Okay. Mimi nishakuelewa.
Sawa sawa.
Mimi nimekuelewa sana. Na mimi binafsi sitaki matatizo na mtu. Kama katika staili hiyo, mimi sitaki tuendelee kufanya biashara, kufanya kazi.
Ndio.
Pale ulipolima, ishia pale pale, acha shamba langu. Fanya mjanja kuchukua hiyo hela, hiyo hela chukua, lakini shamba langu nitatafuta mtu atamalizia.
Ndio. Sawa, ndio.
Naweka mtu kazi.
Ndio. Sasa hizi
Kama salamu yako nzuri ipeleke polisi. Umesikia eh? Haya, vipi habari ya ile jengo langu?
mama, yani mimi ninavyokuomba Nipe wiki mbili tu. Sasa mambo yangu sio safi. Mambo yalikuwa vizuri, mimi nitakurekebishia. Naomba wiki mbili tu.
Yaani unaona rahisi rahisi kuongea maneno kama haya. Wiki mbili zote hizo. Wewe unajua pale udongo nimechukua na nani mimi? Mijengo nani kanikatia? Nimekata mwenyewe. Eh? Nimeteseka vigumu sana mpaka kupata wewe chumba. Unaona rahisi rahisi. Miezi mitatu hujalipa kodi yangu. Sasa kwa taarifa yako, kuanzia leo hii nakupa siku 3 tu. Umenielewa? So unaishi mjini na nenepeana nenepeana tu.
Jamani.
Ah, sawa. Yaani hamna siku nilitibuka kama leo. Basi mkutana na mama mwenye nyumba. Kanitukana, kanizalilisha, hapa nilipo ni kama najiona niko nje. Barabarani. Anataka nyumba yake tuondoke. Nyumba yako ya matope. Yaani hataki tukae hapa, anataka sisi tuondoke. Mimi baba, mimi nataka kodi. Mimi baba, mimi sasa hivi siko vizuri. Nivumilie ndani ya wiki mbili hizi hapa, mimi nitakupa. Ah, we nyumba, hai matope nimekandika na wewe. Shilelele. Sio unakaa unanenepeana nenepeana tu. Kwa nyumba za watu. Sio mwanamume mzima. Kanijua kunizalilisha. Sina hata kidogo.
Sasa inakuwaje?
Na jinsi anataka nyumba yake, anataka nyumba yake. Anasema katuvumilia kesho au kuchukua hela yake.
Unajua Baba Tausi, sikiliza. Jana ile unatoka tu unaondoka, na mimi nikaa nimetoka nimetoka gengeni. Natoka gengeni ile nafika kitoto cha nyuma hapo kwa Mama Ibra kinaniambia kwamba Mama Tausi, bibi mwenye nyumba alikuja, katukana kweli, kafunua funua mpaka viungo vyako jikoni, acha viungu nimefunikia hapa jikoni. Sasa tena kama mambo tena ya kuanza kufatana fatana tena mpaka kwenye mihangaiko tena hayo baba sio mazuri.
Ah, nyumba kubwa hizi.
Ndio ufanye mtafutie pesa yake umpe. Kama tena huna pesa ujue unafanyaje mwenzangu, tuhame tumwachie nyumba yake. Cha mtu mavi baba ukikiona tema.
Tunaenda wapi?
Sasa swali hilo ukiniuliza mie mwanamke nikujibu nini? Nikuulize wewe mwanaume tunakwenda wapi?
Ah, basi wacha mimi ndani nikapumzike.
Ndio ukapumzike huku unachemsha kichwa. So tena upumzike huko niivishe ugali dagaa hapa. Ule ushibe tena usahau.
Ah, kichochote cha moto.
Ndio kikachemke vizuri huko.
Omari, karibu bwana. Mimi nilikuwa nimejikalia bwana, nimekimbia ndani huko joto. Umeme si umezimika basi nikawa nimeenda hapa. Haraka na naona kuja unanikuta hapa. Haya, niambie huko unakotoka kwema?
Kwema mjomba.
Mm. Leo umenikumbuka mjomba, karibu.
Ah. Yaani mjomba kweli mtu paka anaamua kukimbilia mjomba wake.
Mm.
Basi kuna kitu kimemfika.
Kwa kuna tatizo.
Ah, kweli tatizo.
Na wanasema, hata shida mtafute mjomba yuko wapi? Eh? Haya, niambie nini sasa?
Ah. Mjomba kweli bana, mimi paka nimeamua kufika kwako mjomba. Mjomba bana nina shida. Kweli mjomba, vibarua sasa hivi vimekuwa vigumu sana. Tena vimekuwa vigumu kweli. Vibarua vimekuwa vigumu, kazi kazi zimekuwa ngumu. Hata hela ya kula yani kwa ujumla nimekuwa kwangu ni ngumu Sana. Ila kubwa zaidi linaleta kwako mimi mjomba, mimi hata hela ya pango. Yaani pale ninapoishi sasa hivi ya pango imekuwa gumu gumu gumu. Huwezi amini. Ndio maana mguu huu leo umekuwa kwako.
Lakini mpo wangu, wewe ulikuwa unategemea nini sasa? Pa kusema sasa hivi hali ngumu, maisha magumu. Kwa hali unaoishi ya kuwa muda wote ukiamka ile vijana wenyewe mnaita masanga, kwenda kugida huko. Pombe, ukirudi pombe, ukiwa na balance kidogo kwenye pombe, ulikuwa unategemea maisha yatakuwa hivi. Lazima yatakuwa magumu tu. Kwa sababu umekuwa wewe umeshatawaliwa na pombe sasa hivi. Eh? Kula ngumu, kula itapatikana wapi kama hela ya kula ya kumpa mke wako unakwenda kuinywa? Lazima hali ikawa hivyo kijana. Ulikuwa unategemea nini?
Mjomba bana, mimi naongea ukweli. Mimi swala mambo mema pombe sasa mimi nimeacha.
Ah! Umali huyo umali mwingine. Wewe umeshaniambia mara ngapi na kwamba unaacha na kuacha usiache.
Mjomba nini ki? Yaani mimi kubwa zaidi kilichonileta mimi kwako mjomba, mimi kuishi sehemu ya kuishi. Yaani huwezi amini kabisa. Yaani hata hela ya pango ya kulipa pale mimi nimeishi mpaka da. Ila hiyo tena nakwambia mjomba kuhusu tena mambo ya mapombe mapombe. Mimi mapombe mjomba mimi sasa hivi basi naangalia tu familia yangu.
Kwa pale haiwezekani kabisa kuishi. Hata kwa kulipa mwezi mwezi hivi.
Yaani mjomba mpaka mimi naamua kuja kwako hapa. Yaani nishapishana Kiswahili na mama mwenye nyumba. Na mimi nikainua mguu nikaja kwako mjomba.
Haya. Kisu mgusa mfupa kweli. Na mimi mdomo yangu kama namuona dadangu hapa nitafanyaje? Sasa anko, mimi hapa wewe kukaa sitaki. Humu ndani najua utanivuruga tu akili. Kwa sababu utakorofisha wapangaji wangu humu na mimi sitokubali. Watu wanatoa hela zao, wanakaa mstarehe, wanalipa hela ya mwaka. Sasa mtu mmoja aanze kuwavuruga, aanze kuwapigia kelele kwenye vyumba vyao, aanze kuwatukania wake zao, itakuwa matatizo. Sitaki ukae hapa Omari. Utaleta matatizo tu. La kufanya ni moja tu. Unajua ile banda langu pale? Eh? Lile sasa halina watu pale ndani. Haya, nenda kasafishe vizuri. Pale safi. Chukua familia yako, mchukue mke wako, nenda kaishi pale hapo.
Asante mjomba.
Sawa?
Nashukuru sana.
Fanya hivyo. Lakini sasa sio tena uingie pale tena ndo uendelee sasa nimpate nyumba ya mjomba. Ah, kaa pale ukiwa na mawazo na kufikiria mustakabali wa maisha yako mengine. Jipange mjomba. Jipange. Siku bado hazijakwisha. Wewe kidume. Sawa? Eh? Nataka baada muda unarudia mjomba, sasa kuna kitu hii nimefanya, nimeplan mjomba na mtaji nataka kufanya kitu fulani. Usitegemee pale vibarua mpaka lini? Eh anko? Sisi tunaondoka sasa. Eh?
Sawa.
Sasa umekuja kulia kwangu na mimi nikiwa mzee nikalie kwa nani? Fikiria mjomba. Sawa.
Sawa mjomba, mimi nimekusikia sana, nashukuru sana mjomba. Acha nipite pale nikaangalia mazingira yakoje, nifanye usafi.
Lakini fanya usafi kwanza, maana siku nyingi pale unaweza kupata ndani kuna vumbi, kuna wadudu, mende, nge. Safisha kwanza.
Sawa mjomba, nashukuru sana basi.
Haya, asante.
Acha mimi niende mjomba.
Haya, sawa mjomba.
Ah mjomba.
Haya.
Hadi nimechoka. Batausi. Jamani, sasa hivi tena tunashukuru kidogo tumetoka kwenye vumbi. Sasa hivi tena tunapigana deki. Lakini kitu kimoja Batausi, unajua kichumba ni kidogo sana.
Ni kweli Matausi, lakini sasa haina budi. Yaani hiyo kukaa hapa ni kuepukana na kutukana tukana na makelele makelele ya watu, japo chumba kidogo au mavyumba makubwa, si mji si nini, au mbele kwa mbele tena. Mzee tushatokana na nini? Na midomodomo ya watu. Tunaepukana na kulipalipa makodi.
Na yule mama alivyokuwa mkorofi hivi. Hapa sasa mjomba ametuhifadhi kwa muda gani?
Hapa huyu ni mjomba wetu. Ni juhudi zetu sisi wenyewe kutafuta mji wetu. Tutakaa mpaka mjomba atakapokuwa tayari, sisi hao tunahamia katika mji wetu.
Sasa ushauri wa bure tu tena hadharani kweupe. Usibweteke na cha bure mume wangu.
Hiyo ndio kitu cha kumwomba Mungu kila siku. Sisi tuhamishe tukae hapa kwa mjomba, tuchoke tuhamie katika mji wetu.
Sasa Omari,
Leka.
unajua ndugu yangu, sasa hapa kinachotakiwa tugawane majukumu. Wewe uendelee na jukumu moja, mimi niendelee na jukumu lingine. Kwa sababu tukicheza hapa muda utatupita hapa hapa. Kwa hiyo inabidi wewe ubebe tofali usogeze hapo, mimi nikusanye mchanga pale ili niweze kusogeza hapa tufanye kazi kwa uwepesi.
Sawa, haina tatizo.
Ah, haina shida. Ah, bwana Omari bwana, tufanye faster bwana. Muda wenyewe umeenda. Unajua mabosi wenyewe. Unajua tunasogeza tofali faster sasa. Eh, bwana Omari, inabidi ufanye faster basi hizo tofali ndugu yangu. Si unajua mabosi wenyewe walivyokuwa korofi.
Ah, haina tatizo, tuko speed tu, usijali nani.
Kimbizane na muda basi faster.
Speed tu ndugu yangu.
Poa basi, ngoja sogeza mchanga.
Ah. Matausi.
Mapema vipi leo?
Ah, bana kweli bana nimekaa kaa kuna mwana kazi ngumu sana, ni hali imekuwa ngumu kweli. Kwa kuna nimechuma kidogo hiki nikasema acha kidogo nikukimbizie ili mradi siku isipite wima.
Gani jamani?
Ah.
Sasa ni hii tu baba au kuna nyingine?
Mke wangu, kumbuka maisha kuna kupanda na kushuka. Tuvumiliane, ipo siku kwetu sisi maisha yatakuwa mazuri tu.
Hivi kweli baba Tausi, unajua mimi ya maisha yameshanichosha. Sasa mimi hela nitanunua nini, nitaacha nini? Eh? Ninunue nini niache nini hapa jamani? Hivi kweli wewe mwanaume jamani, wewe unashindwa kutumia akili zako? Eh? Uone, uangalie wanaume wenzio, uchukue mfano kwa wanaume wenzio, uone wanavyotunza familia zao, wanavyoishi vizuri. Eh? Mimi kweli haya maisha hivi nimechoka.
Ah, Mama Tausi, kumbuka maisha kuna kupanda na kushuka. Ipo siku na sisi, siku Mungu mmoja atatubariki, maisha fani yatapanda, tuvumilie tu.
Hapa baba kwako hakuna kupanda. Kuna kushuka tu kila siku. Mimi mwenzangu nimechoka.
Maisha haya baba nimechoka na yatanishinda. Na yakinishinda utajua. Mimi maisha kwa kila siku hatuna uhakika wa kuwa tunaishi kama ndege, tunaruka tawi hili, tunaruka tawi hili. Mie siwezi baba. Maisha ya mdananda siyawezi.
Vipi mbona unaonekana kama una mawazo? Eh?
Sasa hivi maisha haya kweli nitakosa kuwa na mawazo?
Yaani Mama Tausi, yaani kila siku kauli yako ndio hiyo hiyo tu. Yaani unajiweka nyuma nyuma ya nini? Acha kujitia katika kundi la mafukara bwana. Mimi nakwambia kuna watu hapa ukiwaambia haya maisha tuliokuwa sisi sasa hivi haya, sisi tunasema hivi, yani tunashukuru alhamdulillah. Kuna watu wana hali ngumu ngumu ngumu. Yaani sisi haya kwetu haya, yani haya kwetu sisi ya kushukuru. Lakini sio matatizo kiasi kwamba ni yakufanya sisi tuumize kichwa. Yaani ukaani kitu kidogo unakuwa mnyonge mnyonge. Wewe acha hivyo bana. Sasa wewe kila muda wewe maisha mabovu. Na unataka mimi nifanye nikaibe?
Basi bwana, umeshinda, sikuwezi. Sitakuweza wewe na mdomo wako huo kama umechanjiwa. Sasa sikiliza. Mtoto anaumwa. Tausi yuko ndani anaumwa.
Rusi anaumwa.
Maisha mazuri.
Ngoja nikuchukulie dawa.
Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi wewe? Ili kaa bwege. Ndio niliko kaa furushi vile.
Dada saizi.
Safi za kwako.
Nashukuru.
Karibu.
Yaani dada yangu nina shida, yaani nina shida, naomba tu nisaidie dada.
Shida gani?
Hapa nilipo mtoto wangu amepatwa na malaria na homa kali. Yaani amepatwa na homa kali, ndio maana nikakimbilia kwako dada yangu.
Mwanza lini?
Nimemwanza usiku wa jana, nimemwanza jana usiku.
Ana umri gani?
Miaka 5 mpaka 6 hivi.
Dawa iko bei yake shilingi 2500.
2500. Dada yangu, kwa hisani yako nakuomba, yaani hapa nilipo sina hata pesa, na shilingi 1000 tu. Kwa huruma yako naomba nisaidie tu mtoto wangu akapate kupata nafuu.
Mimi ni mfanyakazi tu, wala sio mhusika.
Yaani dadangu, yaani mpaka nimekuja kwako nina shida. Naomba tuokoe maisha ya yule mtoto jamani.
Mimi nitakusaidia lakini naomba uwe mwaminifu.
Mimi mwaminifu ni mimi sina peleka kazi kwenye shughuli zangu hapa. Nikitoka kibarua changu tu mimi nakupitishia hela yako.
Nakuonaga. Una hakika utaniletea?
Nitapitisha, mimi nitapitisha kila siku na njia yangu nitakupitishia ni dadangu.
Mwenyewe nakuonaga unapita pita sana. Kwa hiyo utaniletea saa ngapi?
Basi naomba unisaidie.
Yaani mimi nakudhamini.
Nashukuru, asante sana. Nitashukuru sana dadangu.
Umesema na umri gani?
Ana miaka 5 6.
Hii imeshachanganywa eh? Kwa hiyo utapima kwenye namba 5. Utatikisa afu utapima namba 5.
Utampa kutwa mara 3 kwa muda wa siku 5. Kwa hiyo utaweza kumwanzia sasa hivi.
Sawa. Sawa,
Lakini naomba uwe mwaminifu.
nashukuru. Asante sana.
We. Kumbe hela unayo.
Sasa mke wangu, maswali gani hayo?
Sasa hela ya kununua dawa imetoka wapi? Si unasema huna hela wewe?
Jamani, si mimi pale dukani pale nimekopa.
Umekopa? Sisi huku ni wageni na ugeni wote wao wanakukopesha nani? Eh? Si dawa hii jamani, au mimi naona vibaya hii? Yaani huku ndani sisi kutwa tunakula majani kama mbuzi. Wewe tena hela ya dawa inapatikana, hela ya kula inakosekana. Sasa nafikiri na mimi nitakuchoka. Jana umekaa boga lipo lipo tu.
Tausi. Mke wangu.
Mlango umeacha wazi sasa hivi.
Sinajiamini bwana. Asante.
Vipi?
Karibu.
Asante.
Niambie bibi wangu.
Mimi ni salama lakini sio salama.
Kwa nini unasema hivyo?
Sababu sasa hivi mtoto wangu anaumwa. Yaani Tausi anaumwa sana.
Nini tena?
Na nafikiri itakuwa ni malaria. Sasa yani mimi nyumbani kwangu ni kweupe. Unajua kweupe? Yaani ndio dawa ya mtoto yule bwana naye tena akafanya kukopa. Lakini yani sina kitu kabisa nyumbani kwangu, wala sikufichi.
Kwa hiyo Chakubanga yupo nyumbani.
Yupo. Sema nikakwambia sikae, yupo nimemwacha.
Sema tu ndio hivyo, mwenzangu amewahi kuwa na wewe mapema. Laiti kama mimi ningeanza kuwa na wewe, sasa tungefika mbali sana.
Sasa yule ameanza kuwa na mimi, lakini mwenye mimi ni wewe.
Kweli, nasikia raha sana unaposema hivyo. Lakini tambua nilichokwambia. Nakupenda sana. Nisubiri nakuja. Maka sikawia maki na mtoto naye umuwahi. Sawa baby? Maki usipoteze muda sana, kwa hiyo hali unaniambia itakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo shida tutakutafutia dawa kidogo. Nyingine kwa ajili ya matunda matunda. Sawa baby wangu eh? Asante.
Nakushukuru sana.
Asante, asante baby wangu. Okay. La msingi yule jamaa akitoka, yule bwege. Kama kawaida yetu yani. Au sio? Kama dozi yani. Au sio? Kama dozi ya Panado.
Asubuhi, mchana na jioni.
Asubuhi, mchana, usiku. Okay. Haya mami. Okay, bye bye. Oh, take care.
Nyama nimekopa hii. Nadaiwa uko buchani 2500 tu pamoja na hivi vitunguu, nyanya, karoti, leo tena tupate kula roast.
Lakini mwanamke, nani kakutuma ukakope manyama sio mafuta mengine ya nini?
Kwa hiyo nataka nikope matembele? Ukiona hivyo baba, ujue watu tumechoka humu ndani kwa kila siku tunakula majani kama sie mbuzi. Ukawa ukijua nadaiwa dukani. Oh.
Hata usi. Kumbuka haya majibu. Mbona siku na majibu ajabu ajabu? Kumbuka mndani sisi tuna mtoto mkubwa eh? Na anaona huo ujinga ujinga wako unaofanya unajua.
Ujinga mtoto huyo almasi au? Sikiliza nikwambie baba. Kama hutaki kulipa hii mboga na hivi vitu, nitatafuta mtu mwingine atakuja kulipa. Sawa baba? Ukishindwa wenzako wanaweza. Kwa kila siku unilishe majani ya maboga. Ukidao unilishe majani ya maboga kisa nini? Na kwa taarifa yako baba, mwaka huu utasoma kila line. Siwezi vumilia mie mambo haya.
Omari mwanangu, karibu. Mimi nipo hapa nimebarizi tu. Eh? Hebu nipe habari za huko nyumbani. Mke wako na mtoto hawajambo?
Nyumbani kwangu mimi nashukuru mjomba, nimewacha wazima kabisa.
Ndio.
Nashukuru nimewacha wazima. Ila jana tu kwa majira ya usiku bahati mbaya Tausi naona kuna homa kali sana ilimshika. Nilikuwa nimetoka nimerudi nikamkuta ana homa kali sana.
Mungu.
Ila sikukaa kimya, nikatoka kidogo nikajaribu kukimbia kimbia kwa majirani hapa na pale. Nikabahatika kupata dawa, nikarudi nikamnywesha, akachemka sana, akatoka jasho nyingi na akapata muda mzuri wa kupumzika.
Okay.
Ila natumai mpaka sasa hivi leo naona kaamka vizuri na anaendelea vizuri.
Umefanya vizuri mwanangu. Kama kidogo leo ana nafuu na mimi umenipa faraja kidogo, maana nilikuwa nishapata wasiwasi tayari. Eh? Usijali mwanangu. Huo ndio ukubwa. Kuhangaika kumhangaikia mtoto ndio ukubwa huo. Na ndio inaonyesha kwamba sasa hali ya maisha yako inabadilika mwanangu. Eh baba. Eh?
Mjomba, kweli mabadiliko yapo, lakini yaani kiukweli kuna jambo hili mke wangu.
Amefanya nini tena?
Mjomba, uza mimi mke wangu kabadilika.
Huyu mkwe wangu huyu?
Yaani mjomba, mke wangu, yaani nasema kawa kiburi lakini sio kiburi, yaani kapitiliza. Yaani napokuambia huwezi amini, huwezi amini kabisa. Yaani mimi mjomba ananifanya kama kanda mbili mbovu tu ya kuvaa mguuni tu. Yaani
Hili tatizo. Hili tatizo. Sasa mimi labda nikushauri kitu kimoja pia. Haya sikuvuruge akili. Huyu mkwe wangu asikupe tabu. Kwa sababu ukijaribu kumuingiza haya mambo anafanya na vurugu hiyo, ndo wenzetu wanasema utapata stress, utaongea peke yako babani huko. Sasa utakuwa umejaribia zaidi. Hapo ulipo haya mengine ndio jitahidi tu kubadilika urudi katika hali ya sawa. Sasa likiingia na hilo, sitakuwa matatizo mwanangu. Eh? Sasa la muhimu moja tu hapo. Uko na mwenzako pale. Hivi unaoniambia jana umshughulikia mtoto kwenda kupa hela mpaka kumhudumia, hilo ndio jambo kubwa. Usimtupe mtoto. Mwanao hapana kumtupa, hapana kumtelekeza. Eh? Hao wake zetu sio ndugu zetu. Yule mtoto ni ndugu yako. Eh? Kwa hiyo kuwa naye karibu, mhudumie, msikize anachosema. Eh? Sawa baba, kuna leo na kesho. Hata kama ikatoka, mkorogee uji mtoto anywe, angalia hali yake ikoje. Huyo ndio ndugu yako. Huo ndio msaada wako baadaye. Eh? Haya ya mkuu wangu haya. Mwenyewe msafu umebadilika hizo. Huwezi kujua. Utakuja kusikia siku moja anakuja na ufiata pale, mume wangu alikuwa shetani, nimerudi, utashangaa. Sasa kama utakuwa umeharibikiwa huko, utakujikuta sasa ndio unaanza upya, itakuwa matatizo. Kwa sasa hivi endelea mhudumie mtoto kwa kadri unavyoweza. Sawa mwanangu?
nashukuru sana mjomba kwa ushauri wako.
Haya, zingatia sana haya.
Nashukuru sana kwa ushauri wako. Naona nikasema sina budi, acha nimkimbilie mjomba, najua nitapata tu vitu vingi sana.
Basi ngoja na mimi nitoe mchango, maana mjukuu wangu anapoumwa ndio mimi nimeugua. Sasa lazima na mimi kidogo nitoe kama mchango hapa. Eh? Kumhudumia, labda kama kwenda kupunguza ile deni.
Asante sana mjomba, nashukuru sana.
Na tekeza endelea na mambo.
Nashukuru sana mjomba.
Ghafla vipi?
Ghafla ghafla kweli, kwa sababu kaka, kama nilivyokuambia kwamba tumekaa kikao kina mjomba kina shangazi, tumekubaliana kwamba ile nyumba marehemu mzee inabidi iuzwe. Kwa mimi ujio wangu kwamba kuja kupa taarifa kwamba ile nyumba marehemu mzee tumekubaliana iuzwe.
Sawa, mimi nimekuelewa. Wazo lako au mawazo yenu mlikaa na mkaamua sio jambo baya, jambo zuri. Ila jambo la msingi zaidi zaidi la kusisitiza, mnakuwa mna msimamo thabiti. Sawa? Sio mmekaa tu mmekubaliana wewe yeye afu mmoja kunipa mimi taarifa. Natakiwa muwe na msimamo thabiti. Sasa basi, nachokwambia mimi. Vipi, mna mpango gani kama juu ya hilo?
Yaani uamuzi upo thabiti kwa sababu Jumapili wewe inabidi uwe Mwanambaya kwa sababu mteja yupo, kila kitu kishakamilika. Na maana kwamba wewe taarifa tu kuinua mguu wako kufika Mwanambaya Jumapili asubuhi. Tumekubaliana.
Basi sawa, mimi Jumapili nitakuja. Jitahidi asubuhi natoka hapa, nitawahi Mwanambaya mapema tu. Ila la msingi ninachotaka kuambia tena, mimi Jumapili kuja nitakuja. Ili baadaye sasa sio kila mtu kashauza, kila mtu kashauza, ni mtu kashauza eneo la mzee, kila mtu ana pesa yake mfukoni, tukaanza tena kugeukana hapa. Si nini? Haya. Bana Mama Tausi. Bwana jana bwana mdogo wangu yule Hamisi kwa Mwanambaya alikuja. Amesema baba Jumapili nahitajika asubuhi na mapema kule Mwanambaya.
Kuna nini mpaka wanakuita? Maanake siku zote wanakudharau, wanakuona wewe si kama kitu gani. Ah, leo kuna nini mpaka wakuite huko Mwanambaya? Kuna nini?
Hamna alichokuja kusema sio kibaya sana, kutokana alichokuja kuniambia kwamba bana nahitajika kule kwa sababu wanataka kuuza lile eneo la marehemu baba. Kila mtu afe na chake.
We. Kwa mfano sasa ikiuzwa hicho kina nini nyumba si kiwanja kikiuzwa mnagawana watu wangapi?
Sisi kwa jumla sisi tuko sita. Sisi tuko sita. Ndio tutagawana. Hapo kuzingatia mimi ndio mkubwa mwenyewe.
Kwa hiyo utapata shilingi ngapi?
Matausi, na maswali yako mengine bana. Huwezi kujua unapata shilingi ngapi mpaka ujue kitakacho huku kinauzwa bei gani.
Sasa haya. Kwa mfano sasa, yani ushauri wangu tu, wewe hiyo pesa ukipata unategemea kufanyia nini?
Unajua Mama Tausi, haya maswali yako mengine bana yanakuwa kama hana akili.
Sasa nataka nijue.
Ngoja kwanza tujue bei gani imeuzwa, kiasi gani, ndio utajua nini na nini nini gani cha kufanya hivi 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 na hivi. Sasa unaanza kupiga hesabu mnagawana bei gani au hivi wakati hujui hata imeuzwa bei gani au itakuwaje.
Yaani mimi kama mimi binafsi nilikuwa nakushauri Baba Tausi kwamba utakapoipata ile pesa tutafute na sisi kiwanja tujenge japo chumba kimoja tuhamie kwetu. Tutakaa kwa watu mpaka lini baba? Tutakaa kwa mjomba hapa mpaka lini baba?
Ni kweli hilo wazo zuri, hata mimi ndo wazo langu lilikuwa hivyo hivyo, lakini la msingi ngoja niende nirudi, nijue nirudi na kiasi gani, alafu ndio tujue la kufanya. Matausi. Matausi. Kaenda wapi? Mbona kama yuko mbali. Mboga. Matausi. Ah, vipi kwa umejilalia huko vipi kulikoni?
Ah, ndio hela zimejaa huko.
Ah, hela wapi bwana mke wangu? Nimechoka. Mke wangu zawadi hizo.
Jamani. Kama.
Huo mfuko huo kwa ajili ya shughuli zako za pale.
Hey! Mungu tukushukuru. Mungu tukushukuru na mume wangu. Jamani, hiyo nini mtandio?
Ah, hii ya Tausi. Nguo ya Tausi. Kabi harusi.
Zangu. Mwanangu atavaa Idi mosi. Tena. Ah, mashallah. Mie tena. Mama Tausi. Maandishi yako wapi? Kama umeniletea jiangalie.
Mungu nipe uvumilivu. Mashallah, nimevumilia, mume wangu kaniletea zawadi leo. Aha. Kwa hiyo mume wangu ndo tayari mshauza. Haya, mmegawana bei gani?
Ah, mke wangu, mbona una haraka? Mimi si nipo kwani nakimbia? Ah, una haraka haraka ya nini?
Haya bwana.
Hela kwetu tuligawana ni nyingi. Lakini kiukweli nakwambia ile pesa bana, mimi nimepanga bana nimfungulie mtoto wangu Tausi account. Account ili ziweze kumsaidia mwenyewe kwenye masomo yake hapo baadaye. Kwa kweli nimepanga nifanye hivyo kabisa.
Sikiliza Tausi. Hilo la akaunti ulolisema ni jema, tena zuri haswa. Lakini mume wangu, tutakaa kwa mjomba hapa mpaka lini baba? Tutachokwa. Maadamu pesa umeipata baba, kidogo ulichonacho ukatafute na wewe kijiwanja, tutafute na sisi sehemu yetu, hata chumba kimoja tu babangu, labda tulale kwetu tuamke kwetu.
Ni kweli hilo wazo lako la pili ni zuri na tushalisemaga muda mrefu sana. Sawa. Ngoja basi kesho katika mizunguko nilisikiaga kule bondeni kuna viwanja vinauzwa, sio ya miguu ya 50, sio ya basi tutaenda. Kama tutapata na tutafanikiwa tutanunua.
Basi sawa, mimi nashukuru madam umeamua hivyo mume wangu tena.
Wazo zuri sana.
Nashukuru mume wangu nakupenda. Tukumbuke siku yetu ya harusi. Kwanza Tausi mwenyewe yuko wapi? Ajaribie nguo yake. Tausi! Tausi! Tausi!
Ah, Tausi mwanangu umependeza.
Bado hajapendeza.
Hii sikukuu yenu nyie watoto. Sisi wakubwa tunaangalia tu.
Jumapili atakwenda ni wapi? Beach.
Basi tutaenda.
Lakini mimi sitaki kudumkia. Mimi kuogelea kwenye sijui.
Jumapili nitakupeleka Loloiva, sikupeleki bichi.
Basi unamjua Marasta?
Marasta?
Ile mpaka akawa amekuwa umu na mirasta, alafu akavaa kapelo. Unamjua?
Ah, simjui. Wewe unamjua?
Ndio. Basi kwenda kaga wewe, anakujaga nyumbani, anamnunulia mama chipsi, anamnunulia baba, anamnunulia nyama. Basi kuna siku moja alikuja na chipsi, machungwa, ndizi. Basi amempa mama.
Sawa mtoto wangu, nimekusikia. Wewe kula hapo, kutoka hapo tunaenda kutembea sikukuu, sawa? Ndio kama mke wangu. Baada ya mpaka hapa ndio sehemu niliyonunua.
Pazuri.
Lakini Mungu abariki, kama tutamalizia wiki mbili tatu hizi hapa. Tunahama pale kwa mjomba, tunahamia hapa.
Mimi mpaka hapo kashajalia.
Lakini sio muda mrefu. Na hakika tutafika tutamalizia, yani tutatoka hapa, tutamalizia mpaka engo ya mwisho, tutasubiri ndani ya chini ile. Yote mambo yataenda sawa.
Ni pazuri kwa kweli, nipapenda. Eti Tausi.
Sio muda mrefu tutahamia, tunatoka hapa kwa mjomba tunarudi kwa nyumba yetu.
Yaani jamani, mpaka hapo unajua Mungu tayari kashajalia.
Ni kweli. Matofali yamebaki machache tu haya. Kuziba ziba hizi njia za pale.
Sasa baba Tausi, ukitaka kufanikiwa acha pombe.
Sisi tumekuja kuonyeshana maisha yetu ya baadaye, nyumba yetu. Wewe tumekuja kufundishana maisha.
Hapana, pamoja na hayo lakini tatizo lako ndo hilo, punguza pombe. Shauri zako.
Baba, inabidi na wewe mama anachokuambia uelekee. Inabidi uache pombe kila siku unapoenda kunywa pombe, kila siku ile inapita.
Kama kweli mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Na maana ushamezeshwa sumu huko. Ukaamua ufundishwe na maneno na kusema hivi na hivi. Baba leo twendeni ukaniangalia mchanga nataka niuhamishe hapo. Niuweke humu ndani kwa ajili ya watoto hapo wanafanya nini? Wanautawanyisha tawanyisha. Wewe Tausi. Vipi unaumwa? Mama yuko wapi?
Mama tangu mimi nilikuwa nacheza kaondoka.
Katoka? Ameenda wapi?
Kuna muda hivi nilikuwa nacheza ndo kaondoka.
Wewe umekula?
Kani
Hujakula? Ah. Basi. Vumilia eh? Mungu atamuonyesha. Sawa? Ngoja nikushughulikia zoezi la kula.
Tausi! Tausi! We Tausi! Tausi! We, mtoto yuko?
Hivi wewe mwanamke, hivi unategemea kweli mtoto anashinda na njaa pale kutwa nzima? Unategemea nani atampikia?
Kwa ningekaa angekula nini? Ningekaa angekula nini humo ndani kuna nini? Eh?
Yaani mwanamke kutwa nzima unazuula tu. Yaani ama kweli mwanamke ni unazuula kama mbwa. Yaani mwanamke unashindwa kutunza hata familia yako. Kwa nini?
We, unanitamia mbwa. Sikiliza nikwambie. Nimetoka nimezurura sawa, lakini ulichoniona nacho nimerudi nimekibeba, ndo hicho kilichonifanya nizurure kutwa nzima. Halafu masuala ya kuniita mbwa yaishie hapo hapo baba, unanielewa? Mie sio mbwa, niangalie uzuri, sio mbwa na sina alama ya umbwa hata kidogo, wala sifa ya mbwa mie sina. Oho
Sasa nakwambiaje? Siku zote mwanamke asiyemheshimu mumewe na kuzuula zuula ovyo ni sawa sawa na mbwa. Sasa nakwambia utarudi, ukirudia tena utakusanya kila kilichokuwa cha kwako na uondoke.
mama, we hivi unafikiri mimi nababaika na nini? Wewe unaona hiyo nyumba hiyo nakuuliza? We tena kwa taarifa yako baba, hapa mimi niko stand na begi langu we. Nimeweka begi stand nasubiri basi lipite niondoke. Huna la kunitisha hata kidogo mwanaume wewe. Jiangalie, niangalie uzuri kwanza nalipa. Umesikia? Nina hadhi ya kuwa na mtu mwingine sio kama wewe. Wewe mwanaume utakuwa wewe. Tumbo tumbo, macho sijui vitu gani limejaa jaa.
Ah, uncle. Mimi nilikuwa nataka kutoka hivyo.
Shikamoo mjomba.
Ah, vipi hali?
Ah, salama kabisa.
Habari za huko?
Ah, salama kabisa.
Kwema?
Ah. Kwema mjomba bana, nimeamua kupitia hapa kwako kidogo maanake niupumzishe mwili wangu. Maana naona mwili wangu kidogo hapa nilipo. Ndio pumzishe kidogo na kupata nafuu nitaenda nyumbani. Maana kwa nyumbani kwangu kuna kero mpaka basi.
Kwani mjomba nini hasa kinachokusumbua?
Mjomba, sikuhusu mke wangu, yani hapa nilipo mke wangu kanivuruga kichwa, yani kichwa changu chote yani kiko moto, kanivuruga kabisa yani sina hata raha. Kama vile nipitie tu hapo kwako.
Lakini Omari mwanangu, nimekwambia mara ngapi uachane kuongelea swala huyu mwanamke? Utaongelea mpaka lini swala la mwanamke? Atakuvuruga akili. Eh? Fanya shughuli zako baba. Fanya mambo yako. Eh? Sasa utakaa hapo ukiona unapata nguvu kidogo, unajisikia una siasa hivi, rudi kule kamhudumie mtoto. Huyu akiendelea kuvuruga, achana naye kabisa. Kwa nini?
Eh? Basi akili ya kuvuruga basi akuondoe hata duniani ufe. Eh mwanangu.
Sawa.
Ah, tukapumzike. Twende karibu.
Mpenzi wangu. Hamna kitu kizuri kama maelewano. Emfikiria. Mimi natoka kule kwangu mpaka huku.
Wenzangu.
Mahaba nayo. Mahaba yanatisha.
Wewe.
Sijui nani mama yake.
Peter.
Mama, nataka kulala pia njaa inaniuma.
Ulivyoona chakula? Haya, usingizi huo muda wote ulikuwa wapi? Usingizi ukupate uje ukupate sasa hivi. Ah, toka nje. Wewe usijua wewe ujala wewe. Kwenda huko nje.
Mwache.
Kula nini kashakula huyu? Mtoto yule utaliweza basi kiwa vijeshi. Ah, nasikia usingizi kwa kulala. Wewe babako ajenge chumba na sebule kama kwa babako. Wala tulage mtoto wangu. Odi. Odi. Mjomba. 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 Odi wenyewe. Odi wenyewe. Mjomba. Omari. Omari. Wewe Omari. Unaona raha kulalia makochi walionunua wenzio. Wewe kwako kuna mikeka.
Mtoto yuko wapi?
Wewe kwani ulikuwa unamtaka?
Sasa nimwache mtoto wenyewe mmoja. Sasa nitaacha kumpenda mtoto wangu? Siku nyingine ukiwa unakuja uje naye bwana.
Nimekusikia Mr. Odaman. Hivi we mwanaume, haswa kinachokusumbua wewe ni nini? Ni haya makochi au ni hizi sijui nini, sijui talizi, sijui vitu gani? Au ni kitu gani kilichokutoa huko nyumbani kwako kiguru na njia mpaka kuja huku kuugulia huko? Unachoumwa wewe haswa ni kitu gani? Ambacho umeshindwa kukaa nyumbani kwako ukaona uje huku kwa mjomba wako ili tena mie nionekane mwanamke wa ajabu nisiokuwa na maadili, nisiojua kutunza mume. Si ndio?
Matausi wangu. Mimi nimekuacheni pale nyumbani kwenu. Mjinafasi kabisa. Mimi nimeona nimekimbia kwa mjomba huko. Niwe huru. Niweje kujiuguza huko. Hata kama sio maradhi, lakini japo moyo umestuka pia ni maradhi.
Haya, anaokuumiza kichwa, anokukera wewe nani?
Mimi nimekuacheni tu mjinafasi. Tena kwa uhuru kabisa. Nimekuacheni mjinafasi kwa uhuru, kwa mapana.